Niko Kiambu.
Habari ya Kiambu?
Kikuyu town.
Oh, hapo Kikuyu eh?
Eh.
Sasa ni nani unamdai deni?
Ilikuwanga rafiki, nilikuwanga naishi somewhere and nikamuuzia a few clothes za mtoto za newborn.
Oh, okay.
Alafu akaniambia atanilipa. Sasa naona like ilikuwanga friend, alafu sasa after nimemove away, anichukulii simu, ananipea story, later ananiona ni online, anirudi.
Yes. Eh, Nisa. Unamdai pesa ngapi?
Ni thao.
Oh, thao.
Eh.
Kutoka siku gani?
It's been a month hivi.
Oh, na baby alikuwa mdogo ama ni infant bado?
Ah, ndio amezaliwa saa hii.
Oh. Na huyu best yako anaitwaje?
Yeah. Jemo, investor.
Jemo.
Eh.
Ala, ni mwanaume?
Eh.
Ala, mwanaume ako na deni yako, Nimo, Niso, Nis. Umesema unaitwa Nis?
Eh.
Ama alikuwa mtu wako alafu akapatia na boli nje ndio maana.
Hapana, ilikuwanga ni best. Sasa sio nilikuwanga Mwea. Alafu sasa ananiambia atanirudishia like immediately. Sasa nilidhani like ni story ya a week hivi.
Oh.
Hatuwezi kuwa tunakwanga almost 2 months bana.
Na anaishi na huo mtoi?
Sasa si ndio mtoi sasa anazaliwa, but sidhani anaishi na yeye. Alikuwa tu anabuyia baby mama.
Oh. Na wewe ulikuwa wewe na yeye ni mafriendly tu.
Eh. Eh, ilikuwa tu mabeshte man.
Okay, sawa. Wacha tutafute Jemo investor. Akishika simu utajiintroduce alafu aanze kudai do yako, sawa?
Ni sawa.
Kwani wewe unakindanga makladi za watoi?
Ati?
Unauzanga manguo za watoi?
Ah, like niliacha, nilikuwa nauza nikikuwa Mwea.
Oh, sasa unauza?
Sasa nauza matambla hivi.
Matambla.
Matambla, mama.
Tambla hizi za pombe.
Eh, hapa si hizo za pombe, okay, unaweza kunywa bado juice nayo na kitu moto bado.
Oh, wewe ni entrepreneur. Naona ni kama mko na ka chemistry hivi, ni kama
Hakuna history hapo. Ni urafiki tu.
eh? Investor. Aliinvest nini mpaka ukampatia jina investor? Nimesikia akisema wewe mimi ndio unaniita investor.
Anakuanga like member wa Kenya.
Ati member wa?
Member of Kenyans to Kenyans. Sasa hu invest na hiyo story bado.
Huyu jamaa anabai nguo za tao. Unasema ni investor huyu.
Eh.
Haya, no worry yourself, Empress Divine.